Tafadhali, kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Kubwa kuliko, Aziz Ki ameamua kuwashangaza watu katika mitandao ya kijamii baada ya kumuishi mtoto wa Hamisa Mobetto siku ya kumbukizi ya kuzaliwa, ambayo siku hii imekuwa ni siku ya kitofauti katika familia hii kwa sababu Aziz Ki ameweza kujitwika majukumu mazito ambayo majukumu haya alipaswa kujitwika baba mzazi wa mtoto huyu wa Hamisa Mobetto. Na wengi kama tunavyojua, mtoto huyu anasadikika ni mtoto wa mzee mzima Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz siku za hapo nyuma aliweza kukiri na kusema kwamba ameweza kujirudi na kusema kwamba mtoto huyu ni damu yake, na ameweza kumkabidhi baadhi ya vitu vya thamani ambavyo vitu hivi aliweza kumkabidhi mbele ya mama yake, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo Hamisa Mobetto alikuwa akivisubiria kwa muda mrefu. Ila kubwa zaidi, watu wamefurahishwa na kitendo ambacho amekifanya mume wake wa sasa hivi ambaye ni Stephane Aziz Ki baada ya kumuishi mtoto huyu happy birthday my son, God protect you and bless you. Watu wengi walitarajia kwamba hataweza kumposti au kumuishi maneno yoyote ya furaha mtoto huyu ambaye ni Dailan, na kama tunavyojua Diamond Platnumz hajaweza kuposti kitu chochote mpaka sasa hivi, licha ya kujua kwamba mtoto wake kazaliwa siku ya leo. Watu wengi wamempongeza Aziz Ki baada ya kufanya jukumu hili kama baba mzazi au baba mlezi wa mtoto huyu. Na kivingine, Hamisa Mobetto ameweza kumshukuru kwa sababu tangu mwanaume huyu ambaye ni Stephane Aziz Ki kuingia kwenye maisha yake, anadai kwamba yapo mambo yameweza kubadilika na sio kwa uwezo wake, ni kwa uwezo wa Stephane Aziz Ki, kwa sababu alidai kwamba huko nyuma yapo mambo yalitamani kuyaacha ila yalimshinda kulingana na magrupu mbalimbali yaliyokuwepo nayo, na baada ya kuingia tu katika mahusiano rasmi na mwanaume huyu aliweza kuyaacha kwa sababu aliweza kumpa precaution nyingi nyingi na kumuelekeza kwamba kama anahitaji mahusiano haya yaendelee kudumu ni lazima aweze kuachana na mambo yote na aendelee kubaki katika uongozi wake. Na kama tunavyojua mtoto huyu ambaye ni Dailan ni kipenzi cha mama huyu ambaye ni Hamisa Mobetto, na hata Hamisa Mobetto ameweza kumpost katika ukurasa wake wa Instagram na kumwandikia huo ujumbe ambao baba yake mlezi ameweza kupost katika ukurasa wake wa Snapchat. Tuachie maoni yako ndani ya comment section.